Wasome, wapitie pitie, na ukipata nafasi ya weekend na uwezi kwa shuti clip moja tu, lazima ziwe nyingi.
Ndio, ndio, ndio.
Wanajigawa vipi sasa hapa?
Yaani sanaa ni ajira ujue.
Yeah.
Na haimkatazi mtoto ambaye anasoma au mwanafunzi kufanya sanaa, ili mradi tu kwamba ana nini, ana kipaji. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza tunachozingatia katika maisha yao ni taaluma, then tunapanga muda wa kufanya mambo mengine. Haimaanishi kwa kuwa weekend basi atakuwa anasoma muda wote, hapana. Ana muda wa kusoma na muda wa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo tunazingatia taaluma yake na kipaji ambacho yuko nacho.
Na unawafundisha wewe darasani kwa au
Yeah,
wapo watoto wangapi
mimi na watoto kama watatu.
ambao mpo katika hiyo tasnia ya uchekeshaji na wote wapo shule moja?
Yeah, tasnia ya uchekeshaji. Wawili wapo shule moja, mmoja alishamaliza yuko sekondari.
Wazo lilikujaje mpaka ukaamua kuwachukua hawa wanafunzi wako na uliona kitu gani kwao?
Kabla ya kuingia kwenye ualimu mimi nilikuwa ni nafanya sanaa tokea zamani ya uigizaji. Kwa hiyo nimeingia katika ualimu bado mimi ni mwana sanaa. Sasa katika mchakato wa ufundishaji kuna mbinu zingine inahitaji mufanye maigizo ili maarifa yaweze kufika kwa mwanafunzi. Kwa hiyo ilivyokuanzia ilikuwa ni kwenye kipindi somo linahitaji lifike kwa ajili ya maigizo, kwa nini nilichagua wanafunzi kwa ajili ya kuperform, kufanya drama ya kile kitu.
Yeah.
Miongoni mwa wanafunzi hao walikuwa miongoni mwao. Kwa hiyo baada ya kuperform au wakati tunapeana script wana perform, nikaona hao bwana wana kitu.
Okay.
Na wenyewe pia walihamasika, yani walipenda kile kitu ambacho wamekifanyaje, wamekifanya. Kumbe bahati mbaya, bahati nzuri, kabla mimi sijajitambulisha mimi ni nani, walishawahi kuona kazi zangu filamu. Kwa hiyo kwa kuhamasika kile walichokifanya, wakawa wanani approach wao, mwalimu, tuendelee kufanya hichi kitu. Mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini baadaye nikaenda nikaona, sasa mimi nina kipaji hichi, alafu hao watoto na huku kijijini mimi sina misha ya kufanya, nafanyaje? Ngoja tuingie kwenye issue. Kwa hiyo ilianzia huko.
Yeah, okay. Kwa hiyo sasa hivi upo hivi shule gani ambayo unafundisha?
Mimi niko Mtwara vijijini, kuna shule inaitwa Namuhi.
Na Kitere hiyo kama sikosei.
Ya Kitele.
Na unaishi kule kule?
Ya, ninaishi kule.
Ah, okay.
Ndio.
Vipi sasa pale walimu wengine ushirikiano upo vizuri, wanaelewa na wao?
Of course sijawahi kupingwa. Sijawahi kupingwa na sijawahi kusema kwamba na support hiyo kwa sababu sijawahi kuomba support kutoka kwao. Ila mtu mkubwa ambaye namshirikisha ni mkuu wangu wa shule. Mkuu wangu wa shule anajua hivi na kuna baadhi ya vitu anakuwa ana support, ila kuhusu walimu wengine sijabezi nao sana kwa sababu mimi nafanya mishe zangu.
Ah, okay.
Yeah.
Bwana sawa, msikilizaji, tupo na Ticha Odo mjengoni, lakini pia tupo na Siba, ni kati ya vijana ambao maarufu sasa hivi mkoani Mtwara, lakini nje ya Mtwara pia anafanya vizuri kupitia uchekeshaji na ticha wake Odo. Bwana Siba, vipi?
Yes. Poa.
Shwari? Kwa mara ya kwanza unamuona Ticha Odo, kitu gani ulimwambia?
Kwa mara ya kwanza.
Isogelee hiyo mic hapo.
Kwa mara ya kwanza nilipokutana naye mwalimu, kwanza ilikuwa katika yani kwamba ujaribishaji, yani kwa kututafuta kufanya kazi.
Ah.
Tumeingia, akaanza kusema tuimbe sasa, kila mmoja aanze kuimba, wengine wanaocheza, wengine wanaopiga makofi, ndo tukaanza. Ulipoanza sasa ndo akaanza kututafuta sisi.
Isogelee mic hiyo Siba. Ehe.
Wakatutafuta sisi, mmoja wao ndo nilikuwa mimi na wenzangu wawili. Sasa alipotupata akabaki anafikiria sasa ni sisi hapa tupefushaje sasa hivi. Akatufanya ili tuweze kuigiza. Tulipoweza kuigiza sasa hivi ndo umaarufu sasa nakuja. Akatuuliza jina gani nataka utumie. Mimi mwenzangu akasema ataitwa Nono. Mimi mwenzangu mimi nitaitwa Siba. Ndio hivyo kilichotokea hivyo.
Ya, kwa hiyo majina ya Siba alikupeni mwalimu wenu.
Alitueleza tu mwenyewe, chagueni majina yote.
Sasa wewe kwa nini uliamua kujiita Siba?
Siba kumaanisha mimi kwa sababu gani nimejiita Siba? Kwa sababu yani kama Nachekesha, ni kama dawa, yani kama kidonda kile kinavyouma. Mimi sasa hivi ndo ikitia dawa ndo napoa, ndo kama mimi.
Ulishawahi siku moja mwalimu wako Ticha Odo yupo shuleni pale, alafu umekosea kama kukuchapa, alafu ukamkoromea, yani ukamkomalia kwamba hapa mimi leo hauwezi kunipiga?
Haijatokea hata kwa siku moja. Kwenye kazi kama mimi nimekosea, yeye anaruhusiwa tu kunichapa kwa sababu yuko kwenye kazi yake.
Anakupa posho mnavyoshuti huko.
Ananipaga.
Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Wazazi wapo nyumbani. Na alikuja kuomba ruhusa kwa wazazi wako, si ndio?
Ndio.
Wewe kwanza mwenyewe unajisikiaje kuingia katika uchekeshaji?
Mimi najisikia tu vizuri. Ndio.
Bwana huyu ana akaunti ya Instagram, anaiendesha nani ile?
Yeah. Ile kuna yani miongoni mwa Midabwa family, dada mmoja anaitwa Hawa, yeye yuko Dar es Salaam, ni kama mlezi wetu. Akaunti zote kuna Nono na ya huyu bwana anaziendesha yeye. Ni mtu ambaye anatusupport kusema ukweli. Hapati chochote kwa kwetu sisi, lakini yani anatusupport zaidi ya kusupport. Namshukuru sana.
Alafu kwa baadaye watakuja kumiliki wenyewe akaunti zao.
Wakishakuwa wakubwa, umri ukiruhusu.
Ndio. Okay.
Yes.
Mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Yes.
Bwana sawa. Sasa labda kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa, unajua Mtwara sasa hivi ishakuwa kubwa na sisi Safari Media tunasikika sehemu nyingi, tunasikika Songea, Tunduru, Lindi Nachingwea, Ruangwa. Umezungumzia changamoto za vifaa. Kwa wadau ambao kwa sasa wanakusikiliza, wewe ulikuwa na ombi gani kwa wao?
Yani kwa sasa hivi kitu ambacho nahisi kitatusaidia au kitafanya tufikie lengo ni kupata mdhamini au sponsor. Kwa maana kama kuna mtu anaelewa kazi zetu, anaelewa nini maana ya sanaa ya uchekeshaji na hapa ilipofikia, tunaruhusu, milango iko wazi. Mtu kama anaweza kufanya kazi na sisi kwa lengo la kutusaidia, lakini mwenyewe apate profit au faida, basi tunamkaribisha, tutampa condition zetu, tunahitaji vifaa kwa ajili ya kufanya kazi, basi atakuwa ametusaidia. Yes.
Lakini kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nakuona unaigiza igiza na wale akina Muksini, kama sikosei, akina Kimodo.
Yes.
Lakini sasa hivi wewe umeamua kujitenga au inatokeaga tu kwamba sasa hivi naamua kuigiza nao hawa na sasa hivi narudi katika Midabwa yangu family?
Of course nikizungumzia kama Muksini, sisi tumekutana kwenye sanaa. Nafikiri yeye mimi amenijua kwa sababu mimi nafanya hii sanaa ambayo anafanya yeye. Na yeye mimi nimemfahamu kutokana na yeye anafanya sanaa ambayo anafanya mimi. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa korabo. Yeye kama Konde Boy anapoamua kumshirikisha msanii fulani. Kwa hiyo sisi tunafanya kitu kimoja na ngoja nimtafute PhD huyu hapa tujaribu kubadilisha ladha. Lakini ningezungumzia mtu kama Muksini mwenyewe anasema amepumzika sanaa. Na of course utaniona watu mbalimbali. Kama karibuni nilikuwa nimefanya na Mjomba na Mbende. Ya, takutana na watu mbalimbali tafanya nao pia. Kuna watu kama Masaku wale nilikuwa nimeongea nao hata jana, nikamwambia bwana mimi nilikuwa niko kimya lakini sasa hivi nimeamua kurudi, basi tufanye. Kuona kazi kadhaa nitawapa shavu, tushirikiane hivi tujaribu kuinua sanaa.
Connection mpaka unaipata kwa Tin White ilikuwaje? Maana nimeona pia umeshoot clip na Tin White, mchekeshaji mkubwa Tanzania.
Ya, bwana Tin White, kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Salama. Alikuwa msanii yeye sasa hivi kwa Dar es Salaam. Ana mzee wake mmoja anakaa kule Tandika, sijui kule kusikosei, anaitwa Mzee Surundundu.
Okay.
Maarufu sana.
Ndio namfahamu.
Kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye nimemlea katika sanaa, mimi kama mwalimu wake, yeye kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo naambia bwana, mimi na grupu fulani hivi. Na grupu fulani kwenye WhatsApp lina wasanii wengi, mastaa na tini yao. Alafu na share kazi zako wanapenda sana. Kama vipi nikuunge? Nikamwambia, mimi nataka fursa hiyo, kiwezekana poa. Kwa hiyo akawa ameniunga kwenye group kule. Kule kila msanii anapata fursa ya kuweza kushare kazi zake. Kwa hiyo mimi nilikuwa na share kazi zangu, na share kazi zangu. Tini mmoja mtu ambaye alikuwa anazipenda sana. Akawa anachukua anaweza kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo mawasiliano mimi na yeye alianza hapo. Ananicheki, mdogo wangu vipi? Tunashauriana vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipoona nafasi ya kwenda Dar nikamwambia bwana mimi nakuja, anzeni pige kazi. Akaniambia poa, haina shida, mimi nakubali uwezo wako, naheshimu unavyojituma, wewe njoo. Kwa hiyo nilifika siku ya kwanza, nikafika hadi kwake, tukatumeongea fresh. Akaniambia mtafute cameraman njoo tufanye kazi.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Yeah, okay. Sasa hivi kuna mtu anaitwa Mkojani, anafanya vizuri sana. Hatujafikiria siku moja tufanye naye kazi Midabu Family?
Mkojani naye ni mshikaji wangu sana. Huwaga napiga naye story WhatsApp hivi vitu kama hivyo hivyo. Na moja wa watu ambao nafikiri nitafanya nao kazi karibuni yeye. Naomba Mungu tu atufanyie wepesi na afya njema na likizo mwezi wa 3 kama nitapata nafasi ya kusafiri. Of course nafikiri nitafanya naye kazi, haitakuwa shida.
Yeah, okay.
Sababu ni mtu ambaye na mahusiano naye mazuri.
Yeah, kwa tutegemee kuna kazi kubwa inakuja kati yako na Mkojani.
Tutegemee.
Na okay, tutegemee.
Yeah, tutegemee.
Ile si mtu wa huku kusini yule.
Yeah, ni mtu wa kusini yule.
Sasa kitu kingine ambacho nakipenda, lafudhi ambayo mnaitumia ya huku nyumbani kusini.
Yeah. Ndio.
Ile kwa sababu inalipa sasa hivi na imekuwa rahisi mtu kucheka, au mumeamua tu kutumia lafudhi ya home ili mambo yawe sawa?
Kujikuta tu umelala umeamka kajikuta baka mimi Makonde nitumie swaga hizi, basi ndo hivyo tu. Kwa hiyo sio kwamba inalipa, hamna. Na mtu kupenda kwao, si unajua uongo Siba?
Kweli.
Mtu kupenda kwao bwana.
Hivi comment gani ambazo mnazipokea alafu zinawafurahisha sana?
Bwana mtu tu anaposema kwamba yani avopata time ya kuappreciate kipaji changu kwamba da bro una kipaji, naamini utafika, au fanya hivi, inakuwa inanitia nguvu sana hiyo, nakuwa nafurahi sana.
Lakini kuna kitu nakiona Bwana Odo.
Yes.
Sasa hivi naona kama support inakuwa ndogo sana kwa watu wa mkoa.
Ndio.
Utakuwa unajituma wewe mwenyewe na timu yako na watu ambao wanakufahamu, lakini watu wengine support yao inakuwa chini sana. Hii pia inakuumiza kwa kiasi gani?
Of course watu wa Mtwara tuna kasumba hiyo. Yaani tumekuwa wagumu sana kusupport vitu vya kwetu. Wenyewe wana msemo mmoja hivi, Siba kwa Kimakonde namjua, wanasemaje?
Ananijua.
Ananijua eh. Hiyo wa Malaba ananijua
Au na mala.
Nangumala sijui wanasemaje. Sisi unajua?
Au sio hivyo Siba?
Hivyo hivyo.
Namjua. Odo.
Ah, okay.